Oyo, karibu sana AYO TV. Hii hapa inaripotiwa kabisa kutokea hapa visiwani Zanzibar, na tulikwambia ni wasanii wamekutanishwa hapa kwa ajili ya kufanya activities nyingi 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 kuhusiana na hiyo Swahili Flix, na tunaye mrembo Mama Jaden mwenyewe Chuchu Hansy, Chuchu mzima.
Mzia mambo.
Poa, ni zaidi ya siku ya 4 leo, umejisikiaje kuwa huku?
Kwa mimi furaha sana. Ukiachia yote kwanza na refresh akili, yani nikitoka huku narudi mpya kabisa yani na vitu vipya.
Hujammiss mwanao?
Of course nimemiss sana sana sana. Lakini sasa nitafanyaje kwa sababu ni kazi na sometimes inabidi nifanye kazi ili aweze kuishi vizuri.
Safi. Toka mmekuwa huku kumekuwa na vitu vingi vinaendelea na uzuri nilikuwa nafuatilia. Ni kitu gani mmependa katika vyote mlivyofanya? Maana tulishaenda town kutembea, kuna kuswimi, kuna nini, yani issue gani ambayo unapenda sana kufanya mkiwa huku?
Mimi kitu cha kwanza ambacho nakifurahia huku kwa sababu tumekutanishwa, japokuwa ni baadhi. Ambacho nafurahia ni kwamba kila mtu tumepata muda wa kukutana pamoja na kila mtu kuweka mawazo yake katika kuboresha kitu. Umeelewa kama hiyo inaboreshwa hiyo issue ya uzinduzi, vitu vingi, tufanye nini, ambao tunawakilisha wenzetu. Kwa hiyo mimi ni kitu cha kwanza ambacho nimekifurahia hicho.
Okay.
Ya ukiachia hivyo vitu vingine ambavyo vina happen hivyo mabata manini manini.
Kwenye bata mchezo gani unaopenda?
Kupika.
Wewe ni mapishi tu.
Mimi upande wa jikoni, si unaona kama nilivyokuwa niko busy sana, mimi napenda sana kupika.
Okay, na hapa kwenye kamati uko kwenye chakula au uko vinywaji?
Niko upande wa chakula pia wamenichagua.
Safi. Chakula gani ukiwa nyumbani unapenda kupika zaidi?
Ugali, samaki, wali, mara mimi chakula chochote napika, chochote kile napika.
Okay. Safi. Juzi wakati tunacheza kulitokea mawili matatu, ikaonekana kama sitofahamu kati yako na Mariam. Baada ya kuwa tunacheza ile Truth or Dare, ikaonekana kama amepanic, amemind baada ya Mariam kusema hakupendi, sijui ni nini na vitu vya namna hiyo. Ulichukuliaje binafsi?
Unajua ndio maana unaona nilikuwa tu niko kawaida tu. Si nimefurahi kwanza mtu akikwambia hakupendi alafu akakutamkia hivi ni vizuri zaidi, kwa sababu unakuwa unajua kabisa kwa kumbe huyu hanipendi, kwa hiyo unakuwa unajihadhari, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika na hali imebadilika na binadamu tuko tofauti sana. Kwa hiyo you never know. Kwa hiyo mimi kwangu mimi imenipa faraja, wala sijakasirika, wala sijajisikia vibaya, kwa sababu nimejua ukweli wa mtu, kwa sababu mimi nilikuwa najitahidi sana kuongea naye, lakini alikuwa anajaribu kama kuna nini tofauti na baada hapo, lakini nahisi ameshatoa dukuduku, mtu ameshaongea cha moyoni, which is very good kwangu mimi hapa. Kwa hiyo nimelipokea.
Hamtamani kuwa mnaongea, ushikaji unaendelea?
Mimi najisahau mara kibao, mimi namsemesha, najua kabisa kinamsemesha.
Na anajibu.
Yaani anajibu ya.
Lakini ile kujivuta.
Sijataka sasa kuvifuatilia kuvichunguza. Naangalia kilicholeta huku sana sana, mimi vitu vingine hivyo ambavyo na ndio unakuta huku kuna tuko wengi lakini na copy na kila mtu. Yes.
Ile ni glasi yako ya soda, unaweza ukaiacha mbele yake? Shajua akupende, unaweza ukajisahau ukamwachia glasi ya soda afu ukaja ukanywa kama kawaida.
Namwamini Mwenyezi Mungu, naweza nikaiacha ndio.
Okay.
Kwa sababu najua Mungu ndo ananilinda mimi, hamna mtu yoyote.
Safi. Chokochoko zote hizo pia toka huko huko karibu na Reina mmethibitisha. Japo kwenye interviews kule mjini mlikuwa hamtaki kusema mpo mmeachana ni, lakini huku upamoja tumewaona mna share room kila kitu. Kurudiana na Ray, unahisi nani alikuwa wa kwanza kujishusha?
Nitashindwa kujibu kwa sababu mimi sijawahi kutamka kwamba nilishaachana na Ray. Kwa hiyo hilo jibu linakuwa ni gumu kwangu. Bora
Kwa hamkuachanaga.
nilisijibu no comment kwa sababu sisi binadamu, sisi ni watu, sisi ni familia, ukiachia ni wasanii, lakini tuna maisha mengine ambayo tofauti na sanaa. Yes, kwa hiyo tukija upande wa kazi tuna play part, na tukija upande wa familia na tuhusu between mimi na Ray tu. Hivyo na ndio maana huwa hatupendi wote kuzungumzia hivyo kwa sababu tuna mtoto yule ambaye akikua ataingia ma YouTube manne ataona vitu, tutamueleza nini?
Sawa. Hapo hapo kwenye hilo hilo, yuko Johari huko na alishawahi kuhusishwa kutoka na Ray, na hata ukiangalia kwenye michezo mingi alikuwa akifuatiliwa Johari, Ray, alafu huko watu akikuangalia wewe. Unachukuliaje? Una mtu kama Johari ambaye yupo huku na hata juzi alikuwa anahusishwa hivyo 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 kuhusu wewe na Ray, kuhusu yeye na Ray, na akaongea ukweli.
Ya, nadhani ukweli ulisikia na mimi naamini watu wanachokisema. Naamini wao wenyewe wanachokisema, siamini watu wanayoongea. Mimi huwa niko hivyo. Na ndio maana unakuta mimi niko peace huku na kila mtu. Yaani nadhani bora mimi niko tofauti sana.
So naamini kutoka kwao, kwa sababu Ray hajawahi kukubali kwamba anadate na Johari, Johari hajawahi kukubali. Angekuwa wamekubali, mimi ningejua niko kwenye kundi gani. Ndio maana hata watu wakinisema mimi nimechukua simu ya mtu, mimi hainiumi. Na ndio maana mpaka nimefikiria kumzalia, kwa sababu hawajakiri mbele yangu, hata mbele ya media. Kama kuna clip ambayo itapatikana wao walikubali, wanaonyeshe. Kuanzia hapo mimi nitapokea yale ambayo naambiwa mimi nimemwibia mtu mume wake, sijui ni na nini hivi.
Okay.
So napenda kuamini mtu anachoniambia, sio watu wanachokiongea. Ndio maisha yangu naishi hivi.
Okay. Safi. Nimeona mnaongea na Johari, ni washikaji. Kwa sasa wewe na Johari unaona ile ukimchekea naye anakuchekea ile ya rohoni kabisa.
Tunaongea, yani unajua tuko kazini, eh? Kwa hiyo hapa tumekuja kikazi, tumekuja kwa sababu ya Swahili Flix, tumekuja kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo kama tuna mambo yetu, tuna vitu vyetu, mimi jinsi nilivyo hivyo. Yaani vibaki huku. Ndio maana nikasema kama maisha yangu mimi na Ray itabaki nyumbani kwangu au kwenye nyumba yangu, sitoweza kuyaleta hapa. Hapa tumekuja kazini, tutakuwa tufanye kazi, tutakuwa tushirikiane. Ndio kitu ambacho nakijua mimi. Sasa vingine mimi sijui. Na ndio maana nacheka na kila mtu. Hata mtu akiniambia Chuchu I hate you, lakini nikitumwa na bosi wangu kafanya hichi au shirikiana na mtu mfanye kazi fulani, nafanya naye no matter what.
Okay.
Yeah.